Kwa mgonjwa wa kisukari lazima apime macho angalau mara mbili kwa mwaka, lakini isipungue mara moja kwa mwaka. Tunaona wagonjwa pengine wana ugonjwa wa kisukari kwa miaka 20, kwa mgonjwa huyu inabidi awe ameshapima macho mara 20, lakini tunaona mara moja, mara ya kwanza tu anakuja clinic haoni, kwa sababu alikuwa hajawahi kupima kabla hapo. Kwa wagonjwa kama hawa tukiweza kuwapata mapema tunaweza tukazuia wasiwe vipofu. Na of course wagonjwa wa kisukari msisubiri kuambiwa mkapime macho, au msisubiri mpaka mnaona mnapata shida ya macho. Wewe leo tu ukijua kwamba una shida ya macho, kesho uende ukapime macho. Na wewe una kumbukumbu kwamba kila mwaka au mwaka mara mbili lazima ukapime macho. Na waambie na wenzako vile vile wenye shida ya sukari, msisubiri kupoteza macho. Kwa sababu mara nyingi huwa mimi nawaambia wagonjwa wangu wa macho, ukiwa na shida ya figo ndugu yako atakupa figo yake. Ukipoteza jicho moja hakuna atakupa jicho lake kukusaidia.
Sukari inaathiri mishipa, matokeo yake inapelekea kuanza kuota mishipa isiyokuwa ya kawaida, na ile mishipa isiyokuwa ya kawaida huwa ni laini na ni rahisi kuvuja. Damu zinaanza kuvujilia kule ndani ya jicho, lakini na kuanza kuleta vitu vingine, na mishipa ile inapoota tayari inaanza kuvuta pazia la ndani, ndio chanzo cha mtu kuanza kulalamika sioni. Damu zikianza kuvujilia lazima utaanza kulalamika sioni, lakini na matibabu yake tayari yalishaanza kuwa yanaanza kuelekea pabaya. Ndio maana tunasisitiza mtu asiweze kusubiri huko, ili kama kuna tatizo lolote linaendelea ndani ya macho iweze kuonekana mapema, halafu aweze kutibiwa kabla hajafika kwenye hatua hizo mbaya ambazo zitaanza kulazimisha ufanyiwe upasuaji, sijui ufanye mionzi. Wakati mwingine unalazimika vyote viwili vifanyike, na matokeo yake kwa kweli huwa sio mazuri sana. Wengi huwa haiwarudishi kwenye hali yake ya kawaida.
Ndani ya jiji tunashuhudia wagonjwa takriban 1750 mpaka 2000 kila mwezi wa magonjwa ya macho, na hiyo ni kwa mwezi, na tumekuwa tukiona ongezeko pia la wagonjwa hawa. Na unafahamu changamoto kubwa kwa sasa, tunalo wimbi la magonjwa yasiyoambukiza ambayo yenyewe imekuwa chachu ama chanzo cha magonjwa haya pia kuongezeka. Tunaona wagonjwa wengi wa kisukari, tunaona wagonjwa wengi wa pressure. Haya magonjwa yamekuwa ndio chanzo kikubwa cha magonjwa yetu ya macho. Na tumeona takwimu zinaonyesha wagonjwa wengi, tunapata wagonjwa wengi wa glaucoma, yani cataract ambayo kwa, lakini pia kuna magonjwa kama ya retina. Haya magonjwa yamekuwa kwa kiwango kikubwa, takwimu zinaonyesha ni mengi kwa kiwango kikubwa. Hizi ni pressure za macho, lakini kuna ugonjwa za retina hizi yamekuwa kwa kiwango kikubwa, pamoja na magonjwa mengine ambayo tumea rank yako kama 10.
Kwa hiyo hospitali hii inakuja kushirikiana na hospitali yetu ya Bugando ili kupeleka huduma kwa wananchi kwenye sekta hii ya macho, kwa wananchi wetu ili waweze kuwa na huduma nzuri ya macho. Kwa kweli kilichonifurahisha zaidi ni kusikia kwamba hospitali hii itakuwa na huduma za kibingwa lakini na ubingwa bobezi. Lakini watakuwa wanapanga zamu kila mwezi, kunakuwa na wale mabingwa madaktari bobezi wanakuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya wananchi. Lakini kilichonifurahisha zaidi, wagonjwa wengi wa macho unaweza kuwakuta wana matatizo ya kisukari. Hospitali pia kumbe itakuwa na hiyo huduma ya kutibu macho kupitia hayo magonjwa ya kisukari, ambayo kwa kweli huduma hii pia ilikuwa ipatikani kwa urahisi. Lakini nimefurahi zaidi kusikia pia hata wale wagonjwa wenye presha ya macho ambayo ilikuwa nao ni ugonjwa mkubwa na umekuwa ukiwasumbua Tanzania walio wengi wakiwemo wa mkoa wetu wa Mwanza. Nimepata taarifa na vifaa tumeviona kwamba hospitali hii pia inakwenda kutoa huduma hii. Na kilichonifurahisha katika hospitali hii, na kwa kweli kumbe kufungua kwa hiyo hospitali sijajutia, ni kwamba huduma ina vifaa vya kisasa, vifaa ambavyo ni vya kitaalamu, vifaa ambavyo vinaeleweka kwenye kila eneo, wako vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii, ni hospitali ya kisasa ambayo kwa kweli mimi naweza nikasema ni hospitali ya kimataifa. Kwa namna nilivyoingia, namna walivyonipitisha, nikifuatilia na maeneo mengine niliyopita, mimi naweza nikasema Mwanza tumepata bahati ya kuwa na hospitali ya kimataifa katika mkoa wetu ambayo itashirikiana na taasisi yetu ya Bugando kutoa huduma kwa wananchi.
Vipimo, kipimo hadi kipimo unapimwa kwa bei nafuu, na vile vile na madaktari wao kwa kweli wapo vizuri, wana mapokezi mazuri na wanahudumia vizuri. Lakini leo nimebainiwa kwamba jicho langu nitapewa dawa na vile vile lensi ya miwani yangu imeisha nguvu.
Kwa hiyo nimeagiziwa lensi nyingine kutoka Dar es Salaam, wataniletea baada ya wiki 2. Nawashukuru sana pia na walati wa wagonjwa wenzangu wenye matatizo ya macho, mje kituo cha Pepsi, kuna gorofa hapo, mje muwaone. Kwa kweli matatizo yenu ya macho, hata kuona ukungu au mtoto wa jicho, hapa mtapata suluhisho.
Nimekuja hapa hospitali asubuhi kwa changamoto ya kutokuona vizuri mbali na kutokuona maandishi madogo. Kwa kweli huduma nimefurahia, huduma ni nzuri, nimehudumiwa kwa wakati na nimepata matibabu sahihi. Na hii ni mara ya pili nakuja. Nilikuja wiki iliyopita, nilipatiwa miwani ambayo inanisaidia. Leo nilikuja kwa ajili ya check up. Nimefurahia kwa kweli huduma ni nzuri. Tatizo langu limetatuliwa.